Tuko kwenye pati ya mwisho ya usajili wa vikundi. Nilikuwa na search website, maana ni muda sana sijaitumia ya kusajilia vikundi, lakini naona kama sioni, sikumbuki vizuri kama nimesahau jina lake, lakini kama ukishakuwa umekamilisha vitu vyote hivyo, msaada zaidi utaupata kwa maafisa maendeleo wa manispaa hata wakati unaotoka. Wao wana dokumenti za mwongozo kabisa, hard copy ambazo unaweza ukasoma ukajua namna gani ya kuupload hivyo vitu vyako kwenye mtandao kama bado mfumo upo, maana kuna mabadiliko yalikuwa yametokea hapa katikati juu ya usajili na utoaji mikopo wa vikundi hapa. Kwa hiyo inawezekana labda mfumo umerudi wa hard copy, watu wanapeleka manispaa, ndio maana mfumo siuoni kwenye Google. Kwa kama mfumo umerudi kama kawaida wa hard copy, basi unaweza kutengeneza hizo documents zako baada ya kuwa umeshaziprint, zimeshasainiwa, zishagongwa muhuri, utazichukua utaenda kuziwasilisha kwa afisa maendeleo ya jamii wa manispaa au wilaya unayotoka, ambao wanapatikana ofisi ya mkurugenzi, wakakusaidia kufanya usajili kama siku hizo wanatumia hard copy. Lakini back then kwenye 2022 mwanzoni mpaka katikati hapa, tuseme mwanzoni katikati mpaka mwishoni hivi kulikuwa kuna mfumo, lakini sasa naona kama siuoni, na sababu kutokana na yale mabadiliko. Kwa hiyo kama utataka maelezo zaidi ya kina juu ya jinsi ya kusajili hicho kikundi chako na kukifanya kuwa official, unaweza kwenda kuonana na afisa maendeleo ya jamii wa kata yako, au kwa maelezo zaidi na ya kirefu ukaenda kuonana na afisa maendeleo wa manispaa au wilaya unayotoka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hayo ni machache niliokuwa nayafahamu kuhusu kikundi ambayo nimeamua kushare na nyinyi, lakini kama mtu una taarifa nzuri na za muhimu zaidi ambazo labda nitakuwa nimesahau kuzizungumzia hapa, au labda kama utakuwa na maswali unaweza kunitafuta. Namba zangu za simu ziko kwenye Instagram yangu kama futurecdo, na kuna account nyingine futurecdo backup. Unaweza ukanicheki hapo kwenye Instagram yangu ukanifollow ili uwe unaweza kuziona hizi video kwa haraka na kuweza kupata mawasiliano jinsi ambavyo kama kuna msaada naweza nikakusaidia. Na shukuruni sana, karibuni tena kwa somo jingine siku.